Ladies and gentlemen, hope again this video clip finds you well wherever you are. I'm doing good and I'm on set to give you updates of the current affairs in this nation, Kenya. And I want to appreciate those who are following me every day the moment I upload a video on this YouTube channel. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven because you are doing a great job by watching my video clips. In Kenya, we believe in the law, but I don't understand what is happening in this country, Kenya, under the leadership of President William Ruto. Why am I saying so? Kenya Kwanza government has been making some changes for close to 2 years now in the government, but we always see judiciary opposing some of the changes made by the head of state. Before I continue, if you are watching, please, I'm requesting you and I'm begging you to please subscribe to our YouTube channel. There is a subscribe button that is down here. Press on it to be subscribed. And once you are done, there is a bell that is against the subscribe button. So turn on that notification bell so that you'll continue receiving all notifications by YouTube channel once I upload a video every day on this YouTube channel. And share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook so that you can continue growing this channel of ours, Omokenya TV. Back to our analysis, and I'm going to use both Swahili and English to explain the content of the day. So, in Kenya, we have the constitution that we do follow as Kenyans, because the constitution that we are using currently, it was promulgated in the year 2010 under the leadership of the late President Mwai Kibaki. Na katika taifa letu la Kenya, tuko na koti, mahakama. We have High Court, we have a Court of Appeal, we have even a Supreme Court. Because we are living in a country where there is freedom that we acquired through the constitution that we are using, if you have any challenge, unaweza elekea mahakamani ili kutafuta jibu halisi. Tuko na vitambulisho ambavyo tunavitumia. Let me show you mine, then I'll proceed explaining this, because the head of state under the leadership of Kenya Kwanza government ilisema ya kwamba kile kitambulisho tunakitumia sasa hivi kama hiki changu. This is my national ID that I'm displaying on cameras. So ukiangalia kiko hivi na hivi. Sawa sawa. But now serikali ya Kenya, ya Kenya Kwanza, ambayo iko katika chini ya uongozi wa William Ruto ikapendekeza kwamba vitambulisho hizi ziwe zimebadilishwa. Sasa tuwe na kitambulisho kile ambacho ni cha kidijitali. So tuwe na Maisha Card, Maisha Digital ID, Maisha Database. Sasa tuwe na system, unaona vile laini ya simu inaonekana, kitambulisho ambacho ni digital kiko na expiry date of 10 years. If you get it today, so you count 10 years, it's going to expire, then you can renew again. Sasa wako na hiyo database. Baada ya kupendekeza kitambulisho kubadilishwa tuwe na hiki kingine cha kidigital ama dijitali. Sasa Haki na Sheria is a petitioner. Actually, the petition was filed by Haki na Sheria in court challenging the implementation of the digital Maisha number. Sasa Haki na Sheria ikaenda mahakamani kusimamisha implementation of digital Maisha number. Wakati walifika katika mahakama, mahakama ikasikiza kesi hiyo yao. Baadaye mahakama ikafanya uamuzi, High Court ikasema kwamba High Court issued a conservatory order halting the implementation of the Maisha number rollout. Ndio maana wale ambao waliapply kupata vitambulisho mutasubiri, kwa sababu vile vitambulisho ambazo zingetengenezwa, shughuli hiyo imesimamishwa na mahakama kuendelea, kwa sababu kitambulisho kile ambacho unaenda kukipata si hiki, ni kile kingine cha kidijitali. Na Haki na Sheria ikaenda mahakamani kusitisha shughuli hiyo kuendelea, kwa sababu wamesema kubadilisha kitambulisho ambacho kiko na expiry date is unconstitutional, na mahakama ikasimamisha shughuli hiyo kutoendelea. So if you applied for the national ID, you have to wait until the pending case is sorted. Sasa vile naelewa, hata wanafunzi wale ambao wamemaliza kidato cha nne wanastahili kuwa na kitambulisho ili wakati wanajiunga kwa vyuo vikuu wako na vitambulisho, maana hata help huwezi pata, huwezi pewa kwa sababu hauna kitambulisho, maana lazima ujulikane wewe ni nani na unakotoka. Na wale wengine walipoteza vitambulisho zao na wakaenda wakajiandikisha ili kuzipata, lakini sasa shughuli hiyo imesimamishwa. Sasa swali ni je, mbona yale yote ambayo rais anajaribu kuyafanya yanakuwa challenged in court na government inashindwa? That is a question we need to ask ourselves. Sasa hivi High Court imesimamisha shughuli ya utengenezaji wa vitambulisho, na maana serikali ilikuwa imehama completely kutoka hapa ili tuwe na vitambulisho za dijitali. Sasa hata mimi nimeshindwa, but nataka kusoma kile ambacho koti ilisema, High Court. I want to read the conservatory order that was issued or issued, so it depends how you pronounce that word. Sasa this is the conservatory order that was released by High Court. It says, it reads actually, the statement reads in the but, pending the hearing and the determination of this application, a conservatory order be and is hereby issued staying stroke halting the further and the continued implementation of the unique personal identifier Maisha number, third generation national identification card, that is Maisha card, Maisha digital ID that I've explained about, and the Maisha database. Sasa utengenezaji wa vitambulisho hautaendelea mpaka kesi hii iishe. So that is where we are at the moment. So I don't know why President Ruto is being opposed by a different courts in this country, including a High Court, Court of Appeal, but I'm going to explain. I want to explain why this process was halted by the Court of, actually High Court. According to Haki na Sheria, they are saying kitambulisho kile ambacho tumebadilishiwa sasa hivi kiko na expiry date. Sasa swali lao, kwa nini mnabadilisha kitambulisho ili tuwe na kitambulisho ambacho kiko na expiry date of 10 years? Wakasema haiwezekani because it is unconstitutional. Since the ID cards we are using currently has no expiry date, hata ukiangalia there is nothing about expiry date.
Wamesema it is unconstitutional, maana ukimaliza miaka 10 unastahili kuenda kupanga foleni tena ili kuapply for another, I mean, ID card. Na wamesema the rollout of the Maisha number is unconstitutional. Hiyo ndio iliwafanya majaji katika mahakama kufutilia mbali shughuli hii ya utengenezaji wa vitambulisho vya kidijitali. Lakini kosa ni nani ako nalo? According to my opinion, we have Attorney General's Office. Tuko na ofisi ya mwanasheria mkuu. Kabla ya serikali kuleta mabadiliko fulani, inastahili afisi hii kuelezea kwa kina serikali kabla ilete mabadiliko ili ielewe vile katiba inasema. Sasa mimi nalaumu afisi hii ya mwanasheria mkuu ambayo ilikuwa inashikiliwa na Justin Muturi. Inamaanisha ya kwamba hakuwa anapendekeza yale ambayo yanastahili kufanywa. Ndio maana Ruto amejipata katika njia panda kila wakati. Tumeona mahakama ikipinga mabadiliko ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza kwa muda mrefu. Ni kwa sababu ya ukosefu wa ushauri kutoka afisi ya mwanasheria mkuu humu nchini. Lakini kuna mwingine amechaguliwa, tutaona ikiwa is going to rectify all the mistakes that we have been experiencing in this nation, Kenya. I want to conclude by saying, let us use the constitution that we have currently. If at all we wanted to succeed, if at all we want to make changes in this nation, if at all we want transparency when holding public offices. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, let's meet in the next video. And if you have not subscribed, I'm reminding you again to do so. Just subscribe. There is a subscribe button that is down here. Press on it and ring the bell that is against the subscribe button so that you can continue receiving all notifications on this YouTube channel once I upload every video every day on this channel, Omokenya TV. Bye bye. Let's meet in the next video.